MBTV, dira ya maisha yako.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumswalia swala na salamu Bwana wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza kuulizia kama njia ya swali kuwauliza masahaba. Aliwauliza, ataduruna manil muflis, je, munamjua ni nani yule aliyefilisika? Au munamjua mtu aliyefilisika? Sasa leo insha Allah tutamzungumzia yule aliyefilisika na atakayefilisika katika umma huu. Ndugu zangu katika imani, swala la kufilisika kila mmoja wetu analijua. Iflasu dunya mu'limun wa marirun, kufilisika mwanadamu katika dunia yake ni jambo lenye kuumiza na vile vile ni jambo lenye uchungu wa hali ya juu. Hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kufilisika katika biashara zake. Hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kuharibikiwa na kupoteza katika biashara yake. Kwa maana ni jambo ambalo kwamba katika hii dunia ikiwa linaweza kumpata mtu, basi yule mtu ataumia sana na vile vile atasikia uchungu sana. Wa muathiru ala alaqli wasiha, jambo hilo halitaishia kufilisika peke yake, bali litamuathiri katika akili yake. Akili yake itaathirika kwa kufilisika biashara yake na kupoteza mali yake na kupoteza mwelekeo wake katika hii dunia. Basi akili itaweza kuathirika sehemu kubwa, bali si akili peke yake, wasiha, hata mwingine ataanza kudhoofu mwili wake. Siha itaanza kuwa na mgogoro, afya yake itaanza kuwa na matatizo kwa sababu ya kufilisika. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, sio jambo zuri ambalo kwamba anaweza kulitamani mwanadamu hapa duniani, ya kuwa yeye anatamani angalau afilisike. Hayupo mwanadamu huyo. Ndugu zangu katika imani, vile vile baida anna hadha al-iflas, ya kwamba hili jambo la kufilisika yadhallu mahdudan, linaweza likawa ni jambo la muda tu fulani, na jambo hili yumkinu ta'widhuhu, mtu anaweza akatafuta njia nyingine akasimama kutoka pale alipoanguka. Anaweza kubuni njia nyingine, biashara nyingine, na akasimama tena vile vile. Wa huwa iflasun, nako ni kufilisika. Huku kufilisika yatasagharu, inadogeshwa na kuwa ndogo, amama aliflasu alhaqiqi alukhrawi, pale mtu atakapofilisika kwa uhakika kabisa siku ya Kiyama. Huyu ndiye atakayefilisika zaidi kuliko yoyote mwanadamu aliyewahi kufilisika katika hii dunia. Kufilisika kwa akhira, la alladhi la yuawadhu, ni kufilisika kusikoweza kubadilika, huwezi kupata mbadali tena. Ukifilisika yauma alqiyama, wewe umekwisha. Innahu iflasun, huku ni kufilisika. Dhiyaul amali wal hasanati. Mtu atafilisika vipi? Atafilisika kupoteza matendo aliyoyafanya duniani, swala alizosali, ibada alizozifanya, kheri alizozifanya zitapotea zote, wal hasanati, na mema aliyoyatenda.
Huku ndiko kufilisika ndugu zangu katika imani. La tasal, usiulize an hasara, juu ya hasara, man ata yauma alqiyama, yule mtu atakayekuja siku ya kiyama, bihasanatin ka amthali aljibal, atakuja na ibada nyingi kweli kweli mfano wa milima. Fafariha biha, atakapoziona zile ibada zake atajawa na furaha kweli kweli. Fafariha biha, atafurahi. Wastabshara, na atakuwa anatoa bishara nzuri kwa watu. Tazameni ibada zangu, tazameni niliyokuwa nayafanya, hebu angalieni funga zangu, angalieni Qur'ani yangu, haya yote niliyafanya. Anatoa bishara, lakini wakati anatoa bishara, lakinahu yaraa, ataanza kuona tadhhabu fi diwanin hadha wa hadha, yale aliyoyafanya yanaanza kupotea katika faili lake, yanaingia kwa wengine na mwengine. La yamliku quwwatan wala haula, wala hana uwezo wa kuzuia, wala hana nguvu ya kuzuia yale mema aliyoyafanya baada ya kuwa yamekubaliwa, Allah ameyaridhia, ibada zake ziko sawa, yeye ni kuelekea tu peponi. Muda mchache anaona hali inabadilika, yale mema yake anapokonywa yeye, wanaanza kubandikwa watu wengine. Ndugu zangu katika imani, hatta adha min almuflisin alkhasirin, mpaka anajikuta yeye ni katika wale watu ambao kwamba wamefilisika kweli kweli, na anajikuta kwamba yeye ni katika watu waliopata hasara. Sasa ndugu zangu katika imani, ni yupi aliyefilisika kwa uhakika? Kila mmoja wetu ajipime matendo yake. Huenda ndugu zangu katika iman, mtu akajiona anayafanya mema yanakubaliwa na ni kheri na anaridhika na yatenda kweli kweli, lakini hatimaye siku ya kiyama akaja kupokonywa na wenzake. Huyu ni muflis kweli kweli, na hawezi kuchukua na hana badali nyingine. Hili ni jambo la hatari ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kulihadharisha na kuwakataza watu wasifike katika kuyafanya mambo hayo, ili wasije kuingia katika watu waliozama katika hasara kubwa ya yaumul qiyama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, anasimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza, saala yawman ashabahu, siku moja aliwauliza masahaba wake. Aliwauliza jambo gani? Faqala, akanena, ataduruna manil muflis, enyi masahaba wangu, je, munamjua mtu ambaye kwamba amefilisika? Munamjua mtu aliyefilisika? Wakamjibu, ndiyo twamjua. Man la dirhama laha wala mataa, ni mtu ambaye kwamba, wakamjibu Mtume, qalu, wakasema almuflis fina man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye kwamba aliyekuwa na mali akapoteza, ama mtu ambaye kwamba hana chochote, kila kijaribu haliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia, faqala, akasema innal muflisa min ummati, enyi masahaba wangu, hakika aliyefilisika ni mtu ama ni watu katika umma wangu. Huyu mtu man yati yauma alqiyama, atakuja siku huyo ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakati. Huyu mtu alikuwa anasali kweli kweli, swala zake kweli kweli anazisali vizuri, Tena huenda akawa ameongeza na sala za sunna, qiyamul layl, witri, dhuha na menginezo na nyinginezo. Alikuwa anasali kweli kweli. Ni mtu atakuja yauma alqiyama bisalatin, na sala zake, sala zake nzuri kweli kweli, wasiyamin, na alikuwa anafunga kweli kweli. Subhanallah, mtu ambaye kwamba anasali, sala ni jambo kubwa. Silatu baina abdi wa rabba, ndiyo maunganiko kati ya mja na Mola wake. Anamwelekea Mola wake fi yaumi khamsa marat, mara tano anamsujudia Allah kila siku, usiku, mchana, alfajiri, watu wamelala, yeye ameamka maskini, anatembea zaidi ya kilomita nzima, anakwenda kusali salatu alfajiri maa aljamaa. Magharibi akisali huenda asiondoke mpaka isai, anasoma Qur'an, analeta dhikri. Huyu mtu atakuja yauma alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, funga zake nzuri kweli kweli zimekubaliwa. Na vile vile huyu mtu amekuja na ibada ya zaka, alikuwa anatoa zaka kweli kweli na anatoa sadaka kweli kweli. Naam, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini huyu mtu atakapokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayati kad satama hadha, juu ya ibada zake nzuri, juu ya matendo yake mazuri, lakini alikuwa haifadhi ulimi wake na matusi. Kad satama hadha, alikuwa anapenda kutukana tukana, alimtukana huyu mtu. Anakuja mtu anamwambia, ya Rabbi, huyu fulani kad dhalamani, huyu amenidhulumu, ana haki yangu. Haki gani? Shatamani yauman min alayam, siku moja katika maisha yake ya duniani aliwahi kunitukana mbele ya watu, akanitusi, akanifedhesha. Hatari sana, chunga sana mdomo wako. Anakuja mwingine, wakadhafa hadha, kamsingizia huyu habari ya uongo, fulani mwizi, si mwizi, fulani mzinifu, si mzinifu, fulani hivi na vile. Yeye kad kathaba hadha, amemsingizia uongo huyu. Watu wenye kesi aliwasingizia wote wanakuja mbele ya Allah. Baada ya hapo wanakuja wengine, haijaishia. Wa akala mala hadha, huyu alikula mali ya huyu, alimdhulumu huyu, shilingi 100 yake, 50 yake, 1000 yake, laki make. Huyu kadi akala mala hadha, huyu alikula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu. Anakuja mwingine, Mungu alinimwaga damu yangu huyu fulani, ima kanikata panga, ima kaniua, ima kanifanyia lolote, lakini kesi ya kumwaga damu watu wanakuja wanamdai yaum alqiyama. Wadharaba hadha, vile vile anakuja mwingine amempiga huyu, amempiga yule, amempiga mwingine. Wote aliowapiga wanakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka kisasi, wanataka kulipwa. Ebu angalia katika mambo haya Mtume matano kayataja. Wewe umesalimika na lipi? Na kama umesalimika na moja, angalia la pili. Je, umo ama haumo? Dhulma yoyote ni haramu, kwa sababu ndilo jambo Mungu amesema ameharamisha katika nafsi yake. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu mimi. Wajaaltuhu bainakum muharraman, nikaifanya hii dhulma kwenu yenyi ni haramu. Fala tadhalamu, musikosee hata siku moja ukamdhulumu ndugu yako chochote.
Lolote, ima heshima yake, ima hadhi yake, ima mali yake, ima chochote, lakini usimdhulumu yoyote katika hii dunia. Usimwage damu ya mtu yoyote katika hii dunia. Hayo yatakugharimu wewe, utaona yamepita, yamesaulika, lakini Allah ameyahifadhi na kuyatunza, anasubiri kwenda kukulipa. Wanadhau almawazina alqista yaum alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama utafanya lolote wewe mfano wa punje moja, mbegu yoyote, punje ndogo sana, ataina biha, tutaileta siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, hatari twamzungumzia mtu ambaye kwamba atafilisika yaumul qiyama. Mtume anawauliza, munamjua mtu aliyefilisika? Wanasema twamjua, kwetu sisi ni mtu ambaye kwamba hana kitu ama alikuwa nayo kikapotea. Mtume anamwambia hapana, katika muflisi ni katika umma wangu atakuja siku ya Kiyama, swala zake na funga yake na zaka yake, lakini atakuja amemtukana huyu, atakuja amemsingizia huyu, atakuja amekula mali ya dhulma ya huyu, atakuja huyu mtu amempiga huyu mtu, atakuja amemsingizia mwingine. Ndugu zangu katika iman, baada ya watu kuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Huko hakuna kulipana vitu vingine zaidi ya mema kwa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uliwadhulumu wote wanakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakachofanya wale watachukua yale mema yako. Subhanallah, umesali vizuri, umefunga vizuri, ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa huchungi mdomo wako kwa kuwasengenya watu. Yoyote unayemsengenya yaumal qiyama, Mungu atamleta akudai. Yoyote ulimsengenya atasimama yaumal qiyama, Mungu huyu namdai alinisengenya, huyu alinidhulumu kadhaa wa kadhaa. Mtume anasema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, atapewa huyu mathawabu zake na yule atapewa thawabu zake. Bado kesi zinakuja, madai yanakuja na thawabu zimekisha. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa yale mema yake yamekwisha, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla hajaukwisha kuhukumiwa, kesi zimekuja na bado huyu mtu anadaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in faniyat hasanatuhu, yakiwa yatakwisha yale mema yake, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla kesi hazijakwisha kwake yeye, basi ukhidha min khatayahu, yatachukuliwa madhambi ya wale aliyowadhulumu, faturihat alayhi, kisha atatupiwa yeye, atapewa madhambi ya wale aliowadhuluma, thumma turiha fi nnar, kisha ataingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Subhanallah. Ataduruna manil muflis, munamjua? Munamuelewa vizuri yule mtu aliyefilisika? Ndugu zangu katika imani, chunga sana mdomo wako. Chunga mdomo wako, utakugharimu kwa kuwataja watu vibaya. Chunga tabia ya kuwadhulumu watu, watu watakudai siku ya Kiyama. Chunga tabia ya kuwapiga watu, watu watawasimama siku ya Kiyama, wote uliowapiga wakidai haki zao. Ndugu zangu katika imani, huyu mtu kweli ndiye aliyefilisika katika watu waliofilisika katika hii dunia. Yote ni nini? Hakuwa na tabia nzuri, husnul khulq, muamala na watu, na tabia njema hakuwa nayo. Alidhani yeye anasali, habari imekwisha. Yeye maadamu ana sala tano, mambo yake yatakuwa supa ya umal qiyama. Anadhani ya kuwa yeye anafunga, wasiwasi uko wapi? Mbona hazini? Mimi sizini, mimi silewi, mimi sifanyi hili. Anajiamini ya kuwa haya ndiyo mabaya, Lakini anasahau ya kuwa anashindwa kuzilinda haki za wanadamu, anashindwa kuzilinda haki za waumini wenzake. Ndugu zangu katika imani, huyu ndiye atakayefilisika. Juu ya kuwa amesali, juu ya kuwa amefanya kheri, lakini bado mbele ya Mungu kesi ni nzito kwake yeye. Lakini sisi leo tunajua mtu maadamu yeye anasali kwisha, anafunga kwisha, lakini muamala na watu wenzake anawafanya kama vinyago kwa maneno machafu, anawakajeli kwa maneno mabaya. Ndugu zangu katika imani, yatakugharimu haya maneno, yatakugharimu. Usimdhulumu mtu kwa njia yoyote ile, kwa sababu ni hasara kwako yauma alqiyama. Ndugu zangu katika imani, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelezea ya kuwa kuna mambo lazima muyaangalie na haki za watu lazima muziangalie. Si jambo la rahisi kama mnavyofikiria ya kuwa nyinyi mutafanya ibada alafu muyafanye mengine na Mungu awe radhi nayo. Angalia, siku moja Mtume anapewa kesi ya mtu mmoja, anaambiwa qila linabii sallallahu alayhi wasallam, ilisemwa kwa Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna fulana taqumu llail, fulani anasimama sana ibada za usiku. Huyu kiamu laili haimpiti ibada za usiku, kwa maana kama usiku anasimama, za mchana hazimtesi kabisa. Inna fulana takumu lail, fulani anasimama sana usiku. Watasumu nahar, na anachunga sana ibada za kufunga, anafunga ibada kweli kweli. Aache Jumatatu, aache Alhamisi, aache Ayyamul Bidh, aache yote, anafanya ibada za faradhi na ibada za sunna, swala za faradhi, swala za sunna. Lakini watafal, bado anafanya kheri mbalimbali, anatenda mambo mbalimbali, bado watasaddaq, tena ana tabia ya kujitolea sadaka. Wakamuuliza Mtume baada ya kumwambia maneno haya, wakamwambia jambo moja, lakini ana tabia moja. Tabia gani? Watudhi jiranaha bilisaniha, ana tabia ya kuwaudhi majirani wake kupitia mdomo wake, ulimi wake. Ni mtu ambaye kwamba watu wanamchoka kwa maneno. Watudhi jiranaha bilisaniha, anawaudhi majirani wake na sababu ya ulimi wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipopewa wasifu wa mtu wa namna hiyo akasema, la khaira fiha, yeye ni katika watu wa motoni. Subhanallah, subhana malikul qudus. Chunga sana mdomo wako, chunga sana ulimi wako. Usidhani kwa kuswali na kufanya ibada nyingine wewe khalas ushaipata pepo, huku na waudhi watu. Mtume amepewa sifa ya huyu mtu, anasali mpaka ibada za usiku anasimama, aache, anafunga swaumu za faradhi, swaumu za sunna, lakini ana tabia ya kuwaudhi majirani yake. Mtume akasema la khaira fiha, huyu mtu ana kheri yoyote, huyu atakuwa na kheri. Hiya min ahli nar, huyo ni katika watu watakaoingia ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, lazima tuangalie miamala yetu na watu tunaishi nao vipi. Chunga haki za watu kama vile unavyochunga haki yako. Ogopa siku ya Kiyama usiende kuwaganyia watu mema yako. Kila uliyemsengenya duniani lazima siku ya Kiyama akamege thawabu zako. Lazima akamege thawabu zako, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni lazima mtu achunge mdomo wake, asitukane watu, asiwasingizie watu uongo, asiwapige watu, asile mali za watu kwa dhulma, kwa sababu haya yote yatamgharimu yauma alqiyama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika iman, siku ya kiyama ni siku nzito sana. Ni siku watu watajuta na watu watalia machozi ya damu, lakini hayatawafaa majuto yao. Kwa sababu gani? Walipewa umri wa duniani kujitathmini, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla mtu hajaondoka akielekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akamwomba Mungu udhuru yoyote, Mungu hatakubali. Lakini hivi sasa nafasi unayo. Ndio maana wale wote wanaotangulia unakuta wengi wanasema waliokuwa katika maasi na madhambi, wakati wanakufa wanamwambia Mungu, qala rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktukal, Mungu niregeshe nikayafanya yale ambayo kwamba sikuweza kuyafanya. Ataambiwa hapana, innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Haya ni maneno unayasema tu, tulikupa nafasi tukakupa muda, lakini hukufikiria. Ndugu zangu katika imani, tujirekebishe hivi sasa kabla hajatudiriki mauti, kwa sababu tukiomba nafasi hatutapewa nafasi, lakini hivi sasa nafasi unayo. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na sahaba mmoja akitembea, mara akaja akakuta wanapigana mbuzi wawili, pigana mmoja anampiga mwenzake na pembe, akimbinua akimregesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule sahaba, je, unajua hawa wanapigana kwa sababu gani? Akasema sijui kwa sababu gani wanapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah anajua na Allah atawahukumu hawa siku ya Kiyama. Hebu jiulize, hawa wanyama hawahesabiwi yaumul qiyama. Allah atakapowaleta siku ya Kiyama atawaambia tu walipane kisasi kwa wale waliodhulumu wenzake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, latuwaddunna huquqa ila ahliha, zitarejeshwa haki siku ya Kiyama kwa watu wake. Kila waliodhulumiwa watarejeshewa haki zao yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hata yuqadu lishati aljal'a, mpaka itafika kwa yule mbuzi, lishati aljalhai, mbuzi mwenye pembe, minashati, mbuzi ambaye kwamba hana pembe, akapigwa minashati alqarna, na mbuzi mwenye pembe. Yule mbuzi aliyepiga mwenzake hana pembe, yeye ana pembe, akamtwanga pembe mbili tatu kwa kumnyanyasa. Yauma alqiyama Mungu atawasimamisha yule aliyedhulumiwa, atampa pembe na yeye amlipize. Akimaliza kumlipiza, Allah atasema haya, kuweni mchanga. Wanyama watakuwa mchanga. Ndipo watasema makafiri, ya laitani kuntu turaba, laiti na sisi tungekuwa ni mchanga. Lakini siku hiyo hakuna kwa wanadamu kuwa mchanga, watakwenda kuhukumiwa yauma alqiyama. Ndugu zangu katika imani, hii ni siku nzito sana. Kama hawa wanyama ambao kwamba Mungu hajaweka kwa maana kwa wao kwamba ni mukallaf, wamekalifishwa na sheria kwamba wana thawabu wana madhambi, hapana. Lakini maadamu huyu amemdhulumu mwenzake, Allah atawasimamisha yauma alqiyama, arejeshe haki ya yule aliyedhulumiwa. Je, simulize mwanadamu? Je, simulize mtu? Na ndio maana ukiishi duniani, ishi na tahadhari kubwa, ndugu zangu katika imani. Ni siku mizani itawekwa, wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa yauma alqiyama, kila mmoja atarejeshewa haki yake. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa haya ambayo kwamba Allah anatusimulia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatosha tubadilishe tabia zetu, inatosha turudi nyuma. Unapodhulumu mtu, ukala haki yake, ukamtukana, ukampiga ubao na matusi, yote haya jua yauma alqiyama utakwenda ukamlipe. Na kulipana huko si kupigana, kulipana huko ni kuchukuliwa mema yako wapewe wao. Mema yako yakiisha yanachukuliwa madhambi yao unapewa wewe. Ukikamilika hapo, thumma turihat fi nar, Mungu anakuingiza motoni. Ukishatupiwa madhambi hauna mema, kwisha zile ibada zote. Ndio maana Mungu anazijalia kama vile habaa manthura, kama vumbi lililopeperuka. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.